Kwa mara nyingine tena, karibu sana, tunakushukuru sana kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wetu. This time niko na mrembo Fei Momo, mwanadada ambaye sasa hivi kwa wachekeshaji wa Tanzania anakuja kwa speed ya hali ya juu. Fei, vipi?
Poa.
Uko poa?
Yeah, niko asante sana.
Umependeza sana. Umeamua kuja kwa support MJ 2025.
Yeah.
Unajisikiaje Madirisha na Judith leo kufunga ndoa?
Najisikia faraja kwa sababu nawapenda sana. Kwa hiyo nimependa kuona kwamba wametimiza jambo lao la ndoa.
Okay. Wametimiza wao kwa mujibu wa maandiko. Wewe lini Fei?
Inshallah.
Hivi karibuni.
Mwenyezi Mungu akipenda.
Kweli umependeza sana.
Yeah. Asante sana.
Hii makeup imefanywa kwa hisani ya nani?
Dada mmoja anajiita Lukia Manywele.
Okay. Ndio amekutengeneza au sio?
Ndiyo.
Amekupatia sana.
Asante sana.
Okay, hongera sana kwa sababu ni mwanafamilia wenu na umeona huwezi kulala bila kuja kumsupport. Vipi sasa hivi? Unaonaje status yako ya mahusiano imekaaje?
Iko poa?
Iko vizuri au sio? Unaendelea kuenjoy.
Na enjoy.
Okay. Majuzi niliona umechapisha kupitia ukurasa wako wa Instagram, unalalamika kwamba wanawake wanakuonea wivu, wanakuonea wivu sana, waache wivu. Kwa nini wanakuonea wivu? Ni kweli wanakuonea wivu?
Kwa sababu mimi ni mzuri. Kwa hiyo wakiniona niko na mkaka pia mzuri. Kwa hiyo wanakuwa wananionea wivu, wananikomentia vibaya.
Wanakukomentia vibaya.
Ndiyo.
Kwa hiyo unakuwa unajisikiaje kuona wanawake wenzio wanakuonea wivu?
Najisikia vizuri kwa sababu naona wanateseka na maisha yangu afu mimi ninaendelea.
Okay. Unadhani wanaokuonea wivu wanakuonea wivu kwa sababu zipi haswa, ukiachana na swala la urembo? Kwa sababu labda umewazidi kimaisha au unaonesha wewe una enjoy sana zaidi ya?
Napendwa.
Unapendwa au sio? Okay, majuzi niliona ulienda Zanzibar. Ulienda Zanzibar majuzi.
Yeah, baby alinipeleka Zanzibar.
Nikupeleka Zanzibar. Kwenda kuenjoy au mlikuwa na project kwa?
Tulienda kuenjoy, wewe si uliona tulikuwa yani kama ni kazi tulifanya, lakini pia yeye alitupeleka si wengine kwa ajili ya kuenjoy.
Okay. Siri ni nini? Siri ni nini haswa Fei? Kwa sababu sasa hivi unaonekana umehongwa gari, ma iPhone 17, mara unapelekwa huko Zanzibar. Ni nini? Kuna mganga wako ambaye anakutengenezea vizuri au ni kitu gani?
Hamna mganga wala nini. Respect tu.
Una respect. Kwa unadhani ili mwanamke aweze kupendwa na mwanaume na mwanaume afanye kila kitu ambacho yeye anakitaka, anatakiwa amfanyie mwanaume vitu vitatu vipi?
Cha kwanza amsikilize. Cha pili amuheshimu. Cha tatu ajishushe, yani aachie nafasi ya mwanamke, aiweke kwenye nafasi ya mwanamke, mwanaume awe mwanaume ndani, basi anawin.
Okay. Kwa hiyo awe ahakikishe kwamba yeye anaendelea kusimama kwenye nafasi ya mwanamke na mwanaume ndio awe king wa nyumba.
Ndio.
Kuna wale wanawake ambao wanasema kwamba ulimwengu wa sasa hivi ni 50 kwa 50, au unawaambiaje?
Wapambane tu, wataishia hivyo hivyo. Hiyo 50-50.
50 kwa 50.
Hapana kwa kweli.
Kwa unavyoona wewe, mwanamke na mwanaume ndani lazima wawe percent ngapi kwa ngapi?
Yaani mimi naamini kwamba mimi naona tu mwanaume awe na asilimia zote.
Zote 100. Okay.
Utawini.
Okay. Ni sasa hivi umekuwa maarufu tena ghafla sana. Natamani kujua changamoto ambayo unakutana nayo katika umaarufu ambao umeupata Fei.
Natongozwa sana jamani.
Unatongozwa sana. Hey, wanakutongoza sana. DM au hata live?
Kote kote.
Na wengi ni watu wa kawaida au watu ambao wanasapampa?
No comment. Hapo siwezi kuzungumza sana.
Kuna habari ambazo tunazisikiaga vijiweni kwamba mwanamke akiwa anatongoza wengi ni ngumu kuwakataa wote. Kwako hii inakaaje?
Sikia, naenda harusini huko.
Tumalize dakika mbili tu tunamaliza Fei. Hebu jibu hili.
Mimi sina jibu ya hilo. Yaani unataka kusema kwamba atatokea mmoja nitamkubali? Hapana.
Uweze kumkubali wewe.
Na mpenzi wangu ananipenda jamani, mimi ino nini?
Basi mimi nikushukuru.
Aya, asante.
Nikuache uka enjoy na maharusi.